Asante, naitwa Siti Abasiali, mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto katika wizara husika, wizara mama, wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Tuko hapa katika chuo cha Karume kilichopo Mbweni, ikiwa lengo na madhumuni ni kusimamia swala zima la uanzishwaji wa dawati la jinsia ambalo litakuwa linawaangalia wanafunzi na walimu ambao wako katika chuo hichi. Kama tunavyojua, masuala ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yamekuwa makubwa na waathirika wakubwa ni wanawake na watoto, na tunaamini katika chuo kama hichi ambacho kina wanafunzi wasiopungua 2000 suala la ukatili huwa linaweza likatokea. Lakini pengine kutokuwa na uelewa mkubwa wanafunzi, inawezekana wakawa hawajui wapi waripoti, lakini wakawa hawajui na wala hawafahamu kama hili lililompata ni suala la ukatili. Kwa hivyo tumekuja hapa kuzungumza na uongozi. Kwanza tuseme ukweli, tunashukuru sana viongozi wa chuo cha Karume, wametupokea vizuri, lakini tumeweza kukaa nao chini kujadiliana katika kuhakikisha kwa tunasaidiana katika uanzishwaji mzima wa dawati la jinsia katika chuo hichi. Mimi niseme kuwa kwa kweli walikuwa wanaendelea kushughulikia masuala ya ukatili, lakini ilikuwa hili dawati moja kwa moja ilikuwa halipo. Lakini kwa kuwa tumekaa nao vizuri, wametusikiliza mawazo yetu na mapendekezo yetu na wameweza kuyapokea, hili dawati muda wote litaanzishwa. Na kwa kweli wao wamezungumzia suala zima la changamoto nzima ya masuala mazima ya kuhakikisha kuwa wanataka elimu. Ni kweli tumeona kuwa changamoto kisa cha kuwa hawana kesi nyingi za ukatili, kwa sababu pia wanafunzi wamekuwa hawana uelewa, lakini na wale wanaosimamia masuala ya ukatili wamekuwa hawana uelewa kutosha wa masuala ya ukatili. Kwa hivyo sisi kama wizara tumekubali kuwapa maafisa wetu kuja kuwasomesha dhana nzima ya ukatili na udhalilishaji na jinsi ya njia za kuripoti. Kuwa mwanzo mzuri. Mwanzo mzuri, na ni lazima tuwapongeze mwanzo mzuri, na tunashukuru sana kwa mawazo yetu na mapendekezo yetu tuliyotoa wameyakubali. Mheshimiwa Katibu ni mdau mmoja mkubwa ambaye anasimamia masuala haya, na nimeshukuru sana katibu miongoni mwa majukumu aliyokuwa nayo, lakini amekubali kufuatana na sisi leo kuweza kuja kutia nguvu katika chuo cha Karume. Kwa hivyo mimi ni waombe wananchi wote pamoja na wanajamii wote wawe waendelee kuwa na imani na serikali yetu. Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar ameweka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kwa ajili ya kusimamia masuala mazima yanayowahusu wanawake, yanayowahusu wanaume, wanayowahusu watoto kuweza kusimamiwa, aidha yana udhalilishaji au yana mambo mengine mengine ambayo yako nje ya udhalilishaji. Kwa hivyo kuanzishwa kwa hii wizara, Mheshimiwa Rais ana imani kubwa ya kuona kuwa sisi tutafika maeneo mengi, na kweli tumejipanga kuingia katika vyuo vyote, vyuo vikuu vyote, hizi university zote na college zote, kwa sababu ndizo zina mkusanyiko wa watu. Na bado tumekuwa tuna plani ya kuingia katika skuli za sekondari na skuli za primary kuhakikisha suala ya madawati maeneo yote katika mkusanyiko wanakuwepo. Kwa kuanzia tulianzia pia na dawati la jinsia lililokuwepo kule bandarini. Bandarini sasa hivi tuna dawati letu la jinsia ambalo linasimamia masuala ya ukatili yanayofanyika kwenye bandari, lakini yanayofanyika kwenye mameli, lakini kuhakikisha kwa suala zima la watoto ambao wanatumikishwa au masuala mazima ya child trafficking yanaondoka katika eneo la bandari. Kwa hivyo bado tuna plani ya kuanzisha madawati katika maeneo ya masoko. Tunajua kuwa Zanzibar kila wilaya imekuwa ina soko. Kwa hivyo lengo letu katika masoko, kwa sababu pia kumekuwa kuna mkusanyiko, basi kuhakikisha suala zima la uanzishwaji wa madawati katika masoko liwepo. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu kule inaweza katokezea child labor, inaweza katokezea masuala ya lugha ambazo hazina heshima katika eneo lile, lakini katika eneo lile inaweza katokezea masuala pia ya ubakaji na ulawiti bila ya kutambua. Kwa hivyo tumeona hilo, lakini kubwa tunawaomba sana, na kama wizara tumefanya mikakati tofauti katika kupinga vitendo hivi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupa dhamana hii, na sisi kama wizara tunahakikisha kuwa dhamana hii tunaitekeleza kama maagizo ambayo ameyatoa. Na ndio maana ukaona tumeanzisha kamati zetu za viongozi wa dini, tumeanzisha kamati zetu za male champion, wanaume wa mabadiliko, lakini tumeanzisha kamati zetu za shehia. Kila shehia Zanzibar tumekuwa tuna shehia coordinator.
Tumekuwa tuna mratibu wa shehia na Zanzibar kama tunavyojua tuna shehia 388. Katika shehia zote tumeweka shehia coordinators kwa lengo la kusimamia shehia, kusimamia masuala mazima ya ukatili yanayofanyika katika shehia zetu. Lakini mbali ya hapo, kusimamia masuala mazima ya women empowerment, kuwawezesha wanawake wa vikundi katika shehia zao. Counselor teacher. Counselor teacher ni walimu washauri. Nini kazi yao? Kazi yao kusimamia masuala mazima ya ukatili yanayofanyika katika kila shule. Kwa hivyo mimi ninawaambia wananchi na ninawaomba wananchi wawe pamoja na sisi, waripoti kesi zetu. Na kwa bahati nzuri kama wizara tuna namba ya 116. Namba hii unapiga free na kutoa information yoyote au habari yoyote ambayo umeipata katika eneo lako, ambayo habari hiyo kwa namna moja ama nyingine inaathiri masuala mazima ya ukatili. Kwa hivyo ile taarifa pale ukimwona mtu yoyote anafanywa ukatili, ukitumia namba hiyo, hiyo namba iko free, hakuna malipo yoyote, ni 116, ili uweze kutupa information na sisi kama wizara tuweze kuchukua hatua. Kwa hivyo mimi niseme nawashukuru sana viongozi wangu wa nchi, lakini nashukuru sana viongozi wangu wa wizara kwa nguvu wanazonipa kuweza kupiga hatua ya katika majukumu yangu ya kazi. Yamekuwa mepesi kwa sababu wao wamekuwa mstari wa mbele katika kutoa haya maelekezo. Lakini tunashukuru sana na maafisa wetu. Kwa kweli maafisa wetu wamekuwa ni wadau wakubwa wa kutafuta connection za kuweza kwenda kuzungumza na watu suala zima la ukatili. Mheshimiwa Rais imekuwa ni kero kubwa kila anaposikia masuala ya ukatili yanafanyika kwenye jamii, kwa kweli amekuwa ni mtu mmoja ambaye anakasirishwa nayo. Lakini ili tumsaidie Mheshimiwa Rais, ni lazima tuende katika maeneo ya mkusanyiko, tuende tukatoe elimu, tuwape elimu ya kutosha ya jinsi ya kuripoti masuala ya ukatili. Kama unavyoona kwa mwaka jana tulipokea kesi 1809 na waathirika wakubwa walikuwa ni wanawake na watoto. Kwa hivyo ni lazima wananchi wawe tayari kutoa ushahidi, lakini wawe tayari kuripoti, lakini wawe tayari kuenda mahakamani ili tuweze kesi zetu ziweze kuchukuliwa hatua, na yule anayefanya lile jambo basi na yeye awe mstari wa mbele katika kupewa hiyo adhabu. Lakini wananchi tumekuwa tuna changamoto kubwa kutoa ushahidi. Kitu ushahidi, kuenda mahakamani kutoa ushahidi ama kwenda kituoni kutoa ushahidi imekuwa ni shida sana, kiasi ambacho imekuwa ni shida hata kwa watu wetu ambao wanasimamia hizi kesi. Inafika wakati wanashindwa. Kwa hivyo wananchi ni lazima tukae pamoja, tushirikiane katika kutoa huu ushahidi ili sote tuwe tunaenda katika hatua moja na tuwe wakubwa wa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Leo Mheshimiwa Rais akipinga vitendo vya ukatili, ikiwa sisi hatukubali kutoa ushahidi, bado itakuwa hatujamsaidia mheshimiwa, ila tumekuwa hatujampa ushirikiano. Kwa hivyo ni lazima tumpe ushirikiano na yeye aone wale wanaofanya yale matukio basi wanapata adhabu kwa namna moja ama nyingine.
Shaami Ali Ali, Mhasibu Mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kiufupi, tumefarajika sana kwa kuweza kupata mapokezi mazuri kupitia katika chuo cha Karume. Wametukaribisha vizuri na lengo kuu la ujio huu ni kuweza kuanzisha dawati dhidi ya udhalilishaji juu ya wanawake na watoto. Kiufupi, sisi kama wizara yale ambao waliotueleza tunaenda kuyafanyia kazi, ambapo pia tukiachana na uanzishaji tumeona kwa kama wizara ipo haja ya kuweza kuweka mashindani ya haya madawati kupitia katika vyuo vikuu vyote. Kwa hiyo tutakuwa na competition ambayo inayohusu masuala ya kupinga udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Kama ambavyo tulivyoona kwa swala la udhalilishaji, wizara kama wizara hatuliwezi. Kwa hiyo ndio tukaona tushirikiane na wasomi ili waweze kutupa zile strong argument, nini hasa wizara waweze kukifanya juu ya kuweza kupunguza udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Kama tunavyoona, Mheshimiwa Rais yupo mstari wa mbele katika kupinga masuala ya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais, kitu ambacho kinachomnyima usingizi ni swala la udhalilishaji. Lakini kwa kweli Katibu Mkuu wa Wizara, pia mkurugenzi pamoja na uongozi kwa ujumla wanafanya jitihada kubwa sana ya kuweza kupunguza huu udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Na leo hii huu ni mwendelezo, kwa sababu tumeanza katika hatua vyuo vikuu, lakini tunashuka tunaenda katika mashule ya sekondari, lakini pia tunaenda katika shule za msingi ili kuweza kuhakikisha kwa kila taasisi lipo dawati. Lengo kuu, kuna udhalilishaji wote ambao umejitokeza, tuna ripoti kwa hawa viongozi ambao itakuwa tumewaweka, Na sio tu kwenye mashule, lakini hata katika wizara mbalimbali tutahakikisha kuwa tunaweka maafisa ambao wanadili na mambo ya kiustawi. Kama kuna jambo lolote linalohusiana na udhalilishaji, iwe ni rahisi kuweza kuripoti. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia kwenye haya mashindani kutakuwa kuna ushindani mkubwa, kwa sababu vyuo kwa vyuo vitashindana na itakuwa ni bonanza la kipekee, itakuwa ni bonanza la kipekee kwa vile kila chuo kitaonyesha ushindani wake juu ya kuweza kuhakikisha kuwa wanachukua ushindi. Na kwa nini twende tukaanzishe bonanza? Tunaenda kuanzisha bonanza kwa sababu tunaamini katika vyuo tukianzisha michezo kwa watu wote tutawapata uwanjani. Kwa hiyo pia kwa kupitia ule mpira itakuwa ni eneo la kuweza kuhamasisha. Kwa hiyo hatuna budi kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais juu ya kazi kubwa ambayo anayoifanya, na sisi kama wafuasi wake hatuna pingamizi.